Onyesha kwamba yeye ni mwanachama mkongwe wa klabu ya Young Africans, amefurahishwa sana na utendaji wenu na kile ambacho mnakifanya. Neno kama rais kwake, lakini pia kwa Watanzania wote ambao ni mashabiki wa Young Africans na wale ambao sio mashabiki wa Yanga.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Leo tumepata nafasi ya kukutana na mama yetu ambaye vijana wengi katika hii karne yetu tunaweza tusijue mchango mkubwa aliokuwa nao yeye pamoja na mzee wetu Mzee Karume ambaye ni rais wa kwanza wa serikali ya Zanzibar, lakini pia ushiriki wao. Nafikiri wote kati yetu hapa tumekuja Zanzibar kwa ajili ya mapinduzi ambayo yana kilele chake tarehe 12 Januari kila mwaka. Lakini ukifuatilia kwenye historia, chachu ya mapinduzi hayo yanatoka kwa mama. Chachu ya mapinduzi hayo pia yanatoka kwenye familia ya Mzee Karume ambaye ndio rais wa kwanza wa serikali ya Zanzibar. Kwa hiyo naweza kusema safari yote hii iliyotuleta hapa Zanzibar, chimbuko lake ni hapa leo tulipofika. Na ukiachilia mbali mapinduzi halali ya Zanzibar, lakini pia ushiriki wa Mama Karume pamoja na Mzee Karume katika kujenga klabu ya Young Africans ni historia ambayo haiwezi kusahaulika. Wako pia watu ambao hawafahamu ushiriki wa ujenzi wa jengo la Young Africans la Clubhouse lilokuwepo mitaa ya Twiga na Jangwani, ina ushiriki mkubwa na mchango mkubwa kutoka kwa mzee wetu Mzee Karume. Na unajua hakuna successful man kama hakuna mama nyuma yake, si ndio? Ambaye anaweza kusukuma mafanikio haya. Kwa hiyo tunaheshimu sana mchango wa mama, lakini pia katika hali ya kawaida hao ni wajumbe wa baraza la wadhamini la klabu ya Young Africans ambao wako watano. Mwenyekiti Mzee Mkuchika, kama mlivyosikia leo Mama Karume amemsimika rasmi kuwa mwenyekiti, lakini pia mama mwenyewe Mama Karume, Mheshimiwa Mwambe, Mheshimiwa Abbas Tarimba, lakini kwa kipekee kabisa Mheshimiwa Mwigulu Nchemba ambaye ni sehemu ya wajumbe hao watano wanaojenga baraza la wadhamini. Hafla ya leo ilikuwa ni ya kuwakabidhi mataji manne ambayo Young Africans imeyapata katika kipindi cha mwaka mmoja na msimu huu wa pili ambao tunauendea. Makombe matatu ya msimu uliopita na kombe la Ngao ya Jamii au trophy ya Ngao ya Jamii ambayo tumepata msimu huu. Kwa hiyo ilikuwa ni hafla ndogo ya kuwakabidhi na kuonyesha kitu gani ambacho sisi kama viongozi ambao tulipewa dhamana ya kuongoza klabu hii tumekifanya so far, na wamepata dira pia ya jinsi gani klabu inavyokwenda kwenye vikao vingine nyuma ya hiki cha leo. Kwa hiyo ni kwa kifupi tu hayo ndio ambayo yamejiri leo, na tunao furaha kupokea mawaidha kutoka kwa viongozi wetu, lakini pia mama ambaye hatukuwa tumepata nafasi kwa muda mrefu. Sisi toka tumeingia madarakani ndio tunaanza kukutana naye kwa sasa. Kwa hivyo tumejifunza, tumepata mwongozo wake, na nafikiri pia Watanzania kupitia wanahabari ambao wamehudhuria hapa pia watakuwa wamepata nasaha zake.
Ni kwa kiasi gani amewaongezea chachu ya kufanya vizuri? Mmemletea mataji manne, amefurahi. Kwa hiyo nyinyi kazi yenu ni kuyatetea mataji ili afurahi zaidi, lakini pia mna kombe la shirikisho mbele yake. Nini ambacho amekiongeza kwenu kwenye morali ya kuhakikisha kwamba viongozi wa Young Africans wanafanya vizuri na mwisho wa siku mama pia afurahi na Watanzania wafurahi?
Kama mlivyomsikia pia tukiwa ndani wakati tunapata briefing na yeye alitamani kulifanya hili jambo liwe kubwa zaidi ya hapa, na kama ilivyo kawaida leo tumeshakabidhi, hatuwezi kurudi tukakabidhi haya, si ndio? Kwa hiyo sisi chachu yetu kubwa ni kwamba tuendelee kutafuta trophies nyingine ili sasa tukirudi kwake hapa tuje na trophies nyingine ili waweze kutufanyia vikubwa zaidi. Kwa mfano unajua nataka pia tuelewe pia role ya wajumbe wa bodi ya wadhamini. Hao ni custodians wa club ya Young Africans. Kwa bahati mbaya sana, saa nyingine unaweza kufikiria labda ni sehemu ya utendaji wa club. Hapana, wao hawako kwenye utendaji kabisa. Na Mzee Mkuchika ambaye ni mwenyekiti amekuwa very clear. Sema mimi level yangu ya ujumbe wa bodi ya wadhamini, mimi sio mtendaji wa club. Kwa hiyo sio watu wa day to day activities ya kwamba washirikishwe kwenye kila hatua ya utendaji, hapana, na sio jukumu lao. Lakini sisi tumekuwa tuna utaratibu kama mimi rais wa club huwa na ripoti kwao katika kipindi cha kadri miezi mitatu, na wapa taarifa ya kitu gani ambacho kipo kwenye club na kitu gani kinaendelea. Kwa hiyo sio watu ambao wanapaswa kuwa kwenye utendaji kutokana na role ambao wamepewa kikatiba, na wao pia kwa hulka zao sio watu ambao wanataka kila siku atake kujua kitu gani ambacho kinafanyika kwenye club kutokana na role yao. Kama nilivyosema ni custodian. Custodian yeye sio mtendaji, kwa hiyo sio watu ambao operationally wanakuwepo kwenye club kila siku. Jukumu la utendaji tumeachiwa sisi, na sisi pia kwenye mamlaka yalivyo tumeyashusha kwa mtendaji mkuu wa club. Kwa hiyo ni utaratibu tu wa uongozi ambao unapaswa kuheshimika.
Na kama hiki ambacho umekiona leo, unaweza ukaona kati ya wajumbe watano, wanne wameweza kuhudhuria hafla hii. Ni jambo ambalo linaonyesha ushirikishwaji mkubwa kutoka kwenye uongozi kwenda kwenye wadhamini wetu. Ni kweli tumeweza kutoka jana kutokana na matokeo ambayo yanatufanya kuwa nafasi ya pili badala ya kwanza ambayo inachukua kwenye tournament ya mwaka huu anapatikana mshindi mmoja kwenye kundi kuelekea mbele. Tumesikitika kutoka, lakini football is like that. Tunapaswa pia kuheshimu matokeo ya mpira, kuheshimu pia wapinzani ambao walikuwa wamejiandaa, huenda wakawa vizuri zaidi yetu. Kwa hiyo sisi tunawapa pole mashabiki wetu, lakini tunaendelea, mapambano yanaendelea mbele. Football Club operations zake ni za kila siku, kutoka hili na kuja jingine. Kwa hiyo tuna mashindano ambayo yako mbele yetu, tuna ligi inaanza, tunaona kuna mabadiliko ya ratiba ambayo yametokea. Kwa hiyo tunarudi Dar es Salaam kwenda kuiandaa timu kwa ajili ya mashindano mengine.